Hello guys, hello guys, hello guys. This is DMK the Sanitizer. DMK the Sanitizer here. Na leo tumeamua kutokea kwa streets kama kawaida yetu. Tumekuja kwa streets ili tuweze ku make sure ya kwamba tumesafisha streets kama kawaida. Unaona? Na the way yenye tunasafisha nayo streets ni kuonyesha ya kwamba ama ishara ya kuonyesha ya kwamba watu wanapendana, watu hakuna kucheat, watu they love each other, yani kitu kama hiyo. Ndio sababu tumekuja kwa streets. Na sasa hivi vile naongea saa hizi niko kwa hii inaitwa Western Bypass. Niko Western Bypass, hii barabara ya kutoka upande wa Kiambu, na ndo sasa tumekuja hapa ili tuweze kuona kama tutapata couple, tuweze kuiongelesha, tuweze kuisanitize. Kama wanapendana ile upendo ya ukweli, mtajulia tu wapi? Mtajulia tu hapa. Na kama kuna ile kakitu ambayo imefichwa pia, mtajulia wapi? Kwa sababu kazi yetu tumekuja hapa ili tuweze ku make sure ya kwamba watu wanapendana na hakuna mambo ya uongo katika ndoa zetu. So guys, make sure uko tuned hapa hivi pamoja na mimi na my director pale hivyo anafanya kazi nzuri pale hivyo nyuma. Kwa hivyo ningependa pia aweze kuficha kamera yake, kwa sababu unajua hawa watu wakijua wanarekodiwa hawawezi ongea, hawawezi kubali kuongea. So nataka my director afiche kamera, ficha kabisa wasikuone. Na mimi nikae standby nikiangalia nione kama nitaona wenye watakuwa wanakuja hapa tuweze kufanya hiyo kitu ama namna gani. So my cameraman, jaribu tu kuzungusha uone kama tutapata hata kama ni watu wawili, couple moja ama couple mbili, tutakuwa tuko sawa hapa hivi. Naona kwa umbali huko bana, huko hakuna watu. Naona watu wenye naona ni wanaume peke yake bana. Ama siku hizi kuna kuanga na mpaka na couple ya wanaume. Lakini hiyo ni gay. Achana gay bana. Eh? Naona zimeshikana kushikana hapa hivi. Lakini wacha tutulie, wacha tutulie. Wacha tutulie. Najua hatuwezi kosa hata kama ni couple moja ama couple mbili. Tuweze kuona mambo itakuwa namna gani. Hapa hata ni wamama tu naona wanakuja hapa. Wawili wawili, wamama wawili, kama ni wanaume ni wawili. Hakuna mwanamke na mwanaume ama dem na chali. Hakuna, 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 hakuna. Aha. Sijui kama mimi ndio naona vizuri ama kwa namna gani. Naona pale kwa umbali kidogo naona watu wawili wakikuja, sijui kama ni dem na chali ama ni akina nani, ama mimi ndio naona vitu zangu pale. Ah, hao ni wanaume, hao ni wanaume wawili wana nini? Ni wanaume wanavuka barabara huko mbele kabisa. Hao ni wanaume wanavuka barabara pale mbele. Wacha tuangalie tuone kama tutapata wengine. Ndio sababu tumekuja hapa ili to make sure kila kitu iko shwari kabisa kabisa kabisa. Guys, make sure umesubscribe hapo tukiendelea guys. Make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe. Acha nione kama hawa ni wana. Ai. Naona kuna watu wanakuja kwa umbali kidogo. Kuna watu wanakuja kwa umbali kidogo pale. Tuone kama kweli hao ndio tunaweza fanya ile kitu. So guys, make sure you stay tuned, eh? Na kama hujasubscribe, make sure umesubscribe hapo, kwa sababu nawaambia sisi tumekuja ili tuweze kuclear hewa. Hewa yote ya kucheat tunataka tuweze kuiclear, na hewa yote ya mipango ya kando, kudanganyana nini na nini, tuweze kujua siku ya leo ni wagani wako na mipango ya kando, ni wagani ambao wanatembea kando bila watu wao kujua, Vitu kama hizo. So make sure you stay tuned hapo hivyo, tukiendelea hapa hivi. Wacha nione kama ndio hao wanakuja. Wacha nione kama ndio hao wanakuja. Wacha nione kama ndio hao wanakuja. Naona kwa umbali kidogo kuna watu wanakuja pale. Naona kuna jamaa na demo wanakuja pale kwa umbali kidogo. Sijui kama Yeah. Kuna jamaa na demo wanakuja kwa umbali kidogo pale. Wako mbali, wako mbali, wako mbali, wanatembea ni kama hawataki kwenda. Lakini tutangojea mpaka waweze kufika tuone kama wataweza kukubali. At least tuzungumze tu na wao. Niweza kuzungumza tu na wao hata kama ni dakika moja ama mbili pale. Director unaweza amulika huko mbali kidogo uone kama watu wataona wenye wanakuja pale. Sijui kama mnaona. Sijui kama mnaona pale mbali kidogo, mbali kidogo, mbali wako mbali. Tungojee tuone vile mambo itakuwa pale.
Hey, naona wanakuja ni kama sijui ni kama ni dem na chali ama ni sister na brother, lakini kulingana venye wamenini, naona ni kama wameshikana, ama mimi ndio naona mambo yangu hapo. Si kama ni kushikana wameshikana ama mambo iko namna gani? Wacha kwanza wafike, wacha kwanza wafike. Guys, stay tuned eh? Stay tuned. Sitaki wajue kama kuna kitu inaendelea, alafu sitaki wajue tuna record guys. So my director, make sure umejificha vilivyo. Wasikuone hata. Asante, asante sana, asante sana, asante sana. Eh. Lakini sasa shida wanakuja ni kama hawataki bana. Shida wanakuja ni kama hawataki, wanakuja ni kama hawataki na wameshikana ni kama mnaonanga zile mandizi zinakuanga za mapacha. Wameshikana kushikana hivi kama mandizi za mapacha. Lakini wacha wakuje, wacha wakuje, wacha wakuje, wacha wakuje. Tuone kama mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa. Nimewambia tuko hii Kiambu Road, eh? Hii barabara ya kwenda Kiambu inaitwa ni Western Bypass, eh? Kitu kama hiyo. Western Bypass, hii barabara ya kuelekea upande wa Kiambu. Ndio tumesema tukuje tufanye hii jambo. So kwa hao wenye wanakuja, wacha tuone kama watakuja kuingia box kitu kama hiyo. Lakini mi najiamini. Mi acha nikwambie, mi naamini ya kwamba lazima tutafanikiwa. Hatuwezi kuja huko alafu tutoke tu hivyo bure. So wacha niwatafute pole pole, ni approach pole pole hivyo kinjaro njaro. Njaro njaro tu hivyo. So stay tuned, stay tuned. Tuone vile mambo itakuwa hapa. Just stay tuned. Ndio wanakaribia guys, ndio wanakaribia. Ndio wanakaribia kufika, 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 kufika. Hii barabara nayo magari ndio busy bwana. Magari, pikipiki ndio ziko busy kwa hii barabara. Wacha tuone ni aje guys, wacha tuone ni aje. Tuone kama wataweza kukubali.
Ama hata upige.
Tuone vile.
Like,
Ah, aje bro.
Ni aje?
Mko poa?
Fiti kabisa.
Mko poa eh? Eh.
Eh.
Naona msalimie tu. Msalimie tu si umanangi. Mko poa?
Tuko fiti?
Eh.
Wewe?
Mimi niko poa.
Aha.
Naona mnapendeza kupendeza.
Tunapendeza man.
Eh.
Huyu ndo mamazi. Huyu ndo mamazi.
Mnapendeza. So si sister na bro.
Okay, huyu ni mama wangu.
Mama aje yani.
Huyu ni mrembo wangu.
Kidogo tu, kidogo tu tafadhali.
Lakini tuko na haraka manze tunakuja.
Haraka ya nini?
Eh?
Mfanyeni hivi.
Eh.
Tafadhali nipatie tu dakika mbili. Dakika tu mbili. Okay, mimi naitwa DMK.
Aha.
Na tafadhali tu niweze kujiexplain.
Cheki, ngoja tusikie kenye anatuambia.
Tafadhali tu.
Ngoja atuambie kitu alafu.
sasa unajua tunachelewa.
Haizi kosa kutuambia kitu ya maana.
Si kuna kwenye tulikuwa tunaenda.
Acha hizo babe, acha hizo babe.
Okay, mimi naitwa DMK eh.
Acha tuambie.
Na mimi nafanya na Kingpin Company ya Kingpin eh.
Kingpins. Aha.
Nafanya na Kingpin Company na kazi yetu inakuanga kutaka kujua vile labda mafamilia zinaendelea, unaona kitu kama hizo, ndoa zinaendelea, mambo kama hiyo, na pia tunataka kujua well being ya relationship pia.
Eh. Eh. Aha.
Na mkumbuke hizi vitu tunazifanyanga kwa sababu pia kuna zile promotion ambazo zinaendelea bado.
Utajaribu harakishe kidogo.
Oh, sawa sawa.
Manze tuko in hurry.
Kuna zile promotion ambazo zinaendelea kidogo, na ukiibuka kuwa mshindi kuna unapata trip ya kwenda America.
Eh. Mm.
Unaona? So ningependa tu mnipatie tu nafasi tu kidogo niweze tu at least kuuliza tu maswali kidogo tu, na huenda mnaweza kuwa labda washindi ama muweze kuwa pia mmejoin hiyo nini.
Eh. Eh.
Please, tafadhali bro.
Cheki, na hope hauta take much of our eh.
Ah, tafadhali, tafadhali bro. Fanya hivi.
Eh.
Ah, ni watu
Only
Tuna rush.
wanarekodi.
tafadhali bro.
Eh.
10 minutes peke yake.
10
Ikipita 10 minutes bro, hata usiniongeleshe, enda tu kama umeenda.
ni sawa. Kama ni 10 wewe ngoja tusikize.
Please, please, tafadhali.
Sawa babe.
Tafadhali. So, sijui kama mtanikubali tu ni record.
Eh.
Kwa sababu ni kitu inapelekwa kwa kampuni.
Eh.
Tafadhali.
Kuna some kind of small token of appreciation.
Msijali hiyo bro, usijali. Hata kama ni kachai, najua tutajua venye tutaongea na mabosi wetu.
Eh. Ah.
Msijali. Sawa?
Sawa basi 10 minutes.
10 minutes enough. Kwa sawa.
Ah, keep time tafadhali.
So, director, tafadhali fanya hivyo. Cheza kama wewe pale hivyo. Cheza kama wewe.
Tulia, tulia.
Cheza kama wewe.
Eh.
Alafu ile kitu yenye iko, nataka tuende pande lingine tuondokee magari yenye nani hapa.
Eh. Aha.
Tuondokee magari yenye nani hapa. Alafu before tu nini? Ah, kuja tu. Kuja tuondokee magari.
Tuelekee huku.
Kuja pande hii, tusimame hapa tuondokee hii magari.
Haya.
Maana zinakuja na high speed bwana, zinaweza pita na sisi.
Eh.
So Ningependa tu mnikubalie.
Aha.
Hii mimi nitakuweka.
Sasa hii ni nini?
Ngoja tu record.
Hii ni microphone eh.
Eh.
Hii ni microphone.
Ni ya nini?
Yes.
Alafu ndio msiweze ku at least muweze kurekodiwa. Unajua lazima sauti ipatikane pia video iweze kuchukuliwa pale.
Eh.
So unajua mamazi mimi sitamweka.
Ah, tamweka tu.
Sitamweka, kufinya tu, utafinya tu aka. Finya hivi ni kama peg.
Aka ka mwisho.
Unaona venye unafinyanga nini?
Eh. Oh, eh.
Unafinya hapa hivi.
Hivi.
Hivyo ya.
Ah. Nimweke hapa.
Weka tu hapo, iko sawa.
Sasa hizi ni za.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Tulie.
Okay, so vile nimewaambia mimi naitwa DMK na nafanya na Kingpin Company, na kazi yetu vile nimeweza kuelezea, tunataka kujua well-being ya hizi ma relationship, na nimefurahia sana kusikia kwamba huyu ni mpoa wako.
Eh.
Hiyo ndio kitu ambayo imeweza kunipatia morale tu kabisa, na ikaniambia at least niweze kusimamisha nyinyi tuweze kuongea na mnipatie at least vile mnaendelea katika ndoa yenu.
Eh. Aha. Ah.
Sasa so ningependa tu niambie kwa majina unaitwa nani, na pia mpoazi wako pia ataweza kuniambia, atajisemea.
Mm. Atajisemea. Eh.
Yeah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Collins.
Eh.
Eh, naishi huku.
Ehe.
Huku ndo home.
Huko ndo nyumbani.
Eh, nice to meet you.
Thank you so much. Na unafanyia tu kazi huko ama?
Mimi nafanyia kazi huku.
Eh.
Eh, of which sijakuwa hii area for long.
Okay.
Eh, I think niko na miezi kama 2 3.
Oh, kwa hivyo hujakaa sana huko.
Eh, ndo nimepata kazi hii area.
Ah, good. Kazi gani?
Yeah. Mi ni nurse. I'm a nursing officer.
Wow. Wewe ni nursing officer. Wakati watu wamepata majeraha, wewe unafanya hiyo kazi eh?
Eh, mi ndo nawakla.
Thank you so much. Na mpoaz unaitwa nani?
Ashajisemea.
Naitwa Wambo.
Wambo. Ah, ongea, mbona unaloa sauti hivyo?
Naitwa Wambo. Ni nini? Si twende.
Eh.
Anaitwa Wambo. Wambo wa nani?
Oh.
Kwa si mimi ni wa babangu ati wa nani?
Oh, Wambo.
Wezi wangu.
Wambo,
Unajua mimi ni wako.
Eh.
kajob nayo ama wewe ni housewife kitu kama hiyo?
Ah, ai we, hiyo mambo tuliacha. Niko na kaboutique.
Eh.
Uko na boutique?
Eh.
Eh.
Hey, no wonder mmeng'ara hivi. No wonder mmeng'ara hivi. Hebu angalia kutoka chini mpaka juu.
Eh.
Na mmematch tu vizuri kabisa ka black and white.
Ukitaka magoodies unapitia.
Kwa hivyo anauza zote.
Eh. Eh.
Thank you so much. Thank you so much. Na nimeona ni vizuri sana nurse na uko na boutique.
Ah. Eh.
Ni kazi mzuri sana hiyo.
Eh, tunapambana.
So Bwana Collins, mkiwa na Wambo, mimi nimefurahia sana kwa ajili ya kitu ya kwanza, you people truly love each other.
Yes. Eh. Mm.
Na si kitu ya kubandika.
Mhm.
Juu hata inaonyeshana kwa uso zenu.
Eh. Eh, mimi nampenda.
Sasa Bwana Collins, mimi unajua mimi sijui huku vizuri.
Yes.
Mimi ni mgeni huku, nimepatana na nyinyi. Ningependa tu kujua some of the things labda zenye nyinyi kama couples mmekaa kwa muda gani kwa hii ndoa yenyu, vitu kama hizo.
Mm. Okay, tumedate for long, but tumekuwa married for the last 2 years.
2 years.
Miaka 2, eh.
So kukaa kwa ndoa mmekaa 2 years.
Tumekaa miaka 2, lakini kudate tulianza kitambo.
Na mmefanya kaharusi ama bado? Na kaharusi bado ama ndio mnapanga?
Eh. Karusi bado ndo tunapanga panga. Ukitembea mzuri, ah, tutawalika.
Karibia karibia tu hapa kidogo ndio uangalie pande hii.
Eh.
At least muangalie kamera vizuri pale.
Mm.
So harusi mtatualika.
Harusi tutawalika. Ndio tunaendelea kupanga panga.
Na dating nayo.
Eh? Okay, tumedate for quite some time.
3 years before
3 years.
Eh.
tuanze kumove in.
Eh.
Hey, goja 3 years.
Eh, 3 years.
Eh.
Hey! Yani mna date 3 years.
Eh, but kuoana tumeoana, huu ni mwaka wa pili.
Yani mmedate miaka mingi kuliko hata miaka yenye mmeoana.
Eh.
Sijaisikia kama hii. Eh? Na wewe nataka kuuliza Bwana Collins, all that 3 years umekuwa tu faithful ukingojea matunda.
Niulize. Ah, mimi on my side, mi sasa nilipata kitu mzuri, mbona niende nikitafuta zingine?
Eh. Uliridhika tu hiyo vile ulipata at that time.
Mi niridhika, mi niko sawa.
Eh.
Eh.
Na Wambo, hata mimi naona smile yako tu inaonyesha kila kitu. Yaani this 3 years umekuwa mkidate. Kuna vile umekuwa ukisikia labda ati hatumtaki kitu kama hiyo ama umekuwa tu comfortable?
Ah, ah, mimi niko comfortable kabisa na eh.
Eh. So umeridhika, umekuwa ukiridhika naye kabisa.
Eh.
Eh.
Wow, that's wonderful. Ni vizuri by the way. Kama imeenda for 3 years, ni kuonyesha kwamba you people mlikuwa tunaitanga thorough investigation. Eh? Yaani wewe Wambo unakaa ukiinvestigate this guy kuhakikisha kwamba hakuna kadot hata kako nayo hata kidogo.
Eh.
Mistake. Na wewe the same to this girl.
Eh, mi nampenda.
Yaani unampenda kabisa.
Eh.
Mimi nashukuru sana na pia mimi naomba tu Mungu abariki hii ndoa yenu bwana, isonge mbele kabisa. Eh?
Asante.
Amen.
Unaona hivyo mmeshikana?
Eh.
Mimi napendaga sana nikiona watu wameshikana hivi, greater than, greater than, eh?
Eh.
Kitu kama hiyo. Hata mimi mwenyewe nafurahia.
Eh, mi najipatanga tu, si ati ni mtu naonyesha.
Unajipata kameshika yenyewe tu. Yaani hapana, ni hivyo tu yenyewe tu inajifix.
Eh. Inakuja tu yenyewe. Eh.
Ah, that's good.
Eh.
Na sasa Bwana Collins,
Yes.
Nataka tu kuuliza tu maswali kidogo. Unajua muda unaenda.
Mm.
Ni challenges kama gani ambazo labda nyinyi kama wanandoa ambazo mmekuwa mkipitia katika hii ndoa yenu kwa hiyo miaka 2 ambayo labda mmeishi vitu kama hizo?
Eh. Mm. Mm. Hey bro, challenges ni mingi lakini tunajua kuzi overcome.
Eh,
Kitu ya kwanza, ukiwa na kitu mzuri tuseme kama hii yangu.
okay. Mm.
Mm? Unajua hata akipita tu wanaume ni hiyo sasa, si unaelewa?
Ehe.
Unaelewa wewe ni mwanaume.
Ndio hiyo.
Eh, sasa hiyo inani demoralize kidogo.
Aha.
At least wewe unasikia vibaya.
So ukitembea kwa barabara ukisikia unajua uko na mali
Vitu kama hizo eh. Eh. Lakini at some point unasikia vibaya.
vibaya.
Unasikia vibaya. Eh.
Najua ukitembea na mwanamke kwa barabara akose kufanyiwa ama akose kufanya ni kama wanamuita hivi, jua hauna mali safi bro, hauna mali safi, ulichezwa.
Eh. Mm. Eh, but yeye ndo anasikia furaha.
Eh.
Mimi nasikia vibaya.
Sasa usisikie vibaya, ni kuonyesha ya kwamba uko na mali safi, unaona?
'Cause
Sasa ile kitu yenye iko hapo, jaribu kuiprotect, cheza kiwewe tu, kitu kama hiyo, unaona?
Kuiprotect. Ah, hiyo sawa eh.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hiyo mkono ukiweka hapo ni kuonyesha protection iko sawa, iko sawa.
Mm. Yeah, protection iko.
So mlikuwa mnafika wapi?
Sisi tulikuwa tunaenda hivi OC.
Oh, kwa OC.
Eh.
Oh, okay. Oh, mlikuwa kuna shughuli ulikuwa na oh, kwa OC eh?
Kuna vitu tunataka kuconsult pale. Eh.
Ah, good.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu bro uniambie kama kweli, kusema tu kweli, do you trust your sweetheart?
Mm. Mm. Okay, mimi huu mtu nimekuwa na yeye for long na mi namtrust cause sijaimpata na any issue ya kucheat ama nini nini.
Mm. Kabisa. Mm.
Eh, so mi namtrust so far.
Kabisa.
Eh.
Okay.
Eh.
So hauna ile lawama ati oh, ati huyu anaweza kuwa ananicheza vitu kama hizo.
Ah, mimi unless nimempata sasa, mi sijai kuwa na hizo.
Eh. Okay.
Eh, sijaimpata so
Na you feel satisfied tu kabisa.
niko sawa mimi.
Okay.
Eh.
Wambo. Hey, beautiful lady to Mr. Collins. Eh? Anasemanga mwanaume anafaa kuwa mrefu kidogo na nimeona kutoka kwenyu.
Eh, mi ni mrefu.
Unamwona kwa utosi.
Eh.
Wambo, kitu ya kwanza you look beautiful.
Thank you.
Wacha tu ni comment kwa hiyo.
Asante.
Na ningependa tu kuuliza kama kweli do you really trust your husband or your man here?
Yeah.
Eh,
Mbona nikose kumtrust? I mean, he's my husband.
kabisa. Na wanaume venye tunacheatingi.
Ah ah.
Hey, are you sure?
Huyu haezi cheat, unamjua. Eh. Maverick, unaweza ni cheat?
Wanaume venye
Niko clean, niko clean.
Unaweza ni cheat?
Eh, niko clean.
yani bibi yako anakutetea hiyo vyote.
Siwezi cheat. Eh, si ananijua.
Wanaume tunajuanga venye tunafanyanga hii kitu bala. So uko sure?
Ah ah, si huyu wangu.
Eh?
Huyu wangu haezi.
Eh.
Hawezi kucheat.
Haezi. Namjua, namtrust.
How sure are you? How sure are you?
I've known him for what? 5 years now.
So tuseme okay, hatukatai. Unajua 3 years ilikuwa ni ya kutengeneza hii maneno, kuchunguzana kuchunguzana.
Ah.
2 years ndio mmekaa kwa ndoa.
Mm.
Okay, tunaweza hivyo tu venye umesema tutaiita tu 5 years, si ndio? Eh, lakini kwa ndoa mmekaa miaka 2. Lakini huoni kama kuna venye unajua mshindangi pamoja, mshindangi pamoja.
Yako tu poa, but isipokuwa ni venye anaongeanga, cause wasichana yeye huongea na yeye sana sana ni wasichana wa job kwao, nurses wa job kwao.
Wajo.
Eh.
Eh, so not unless ni hao, huku nje tuko tu sawa.
Na sasa mambo ya kukaa kwa nyumba, vitu kama hizo, vile mnaishi kwa nyumba, ni challenge gani wewe labda umeiziona kwa, unajua nilikuwa nimemuuliza kwa challenge kwa upande wake. Upande wako ni challenge gani ambazo umeipatana nazo kama lady, kama bebu wake pale?
Mm.
Well,
Na usiogope kwa sababu tuna record. Usiogope kwa sababu tuna record. Kumbuka what you are saying here itakuwa ya kusaidia mtu mwingine pale nje pia.
Eh.
yeah.
Yeah.
Challenge, well, it's not really a challenge, but yes, ni challenge. Unaona kaa yeye sasa, kaa leo amefanya job hadi ameingia kwa nyumba saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi.
Amerudi kwa nyumba saa 2. We. Ehe.
Nimeshinda usiku peke yangu.
Ehe.
Na unaona hii weather. Mi sisemi, lakini
Ngoja, hapo pa weather nataka uclarify weather imefanya nini? Ama ni baridi?
kuna baridi.
Sasa hiyo ndo natafutia.
Akisema hapo pabaridi bro. Akisema hapo pabaridi, mimi sisemi kitu, lakini akisema hapo pabaridi, cheza kiwewe. Wewe mwenyewe unajua ni nini. Aha, tuendelee.
Hata kaa anasema anatafuta, but unaona hiyo pesa yenye wanalipwa, hawalipwi do poa, like haiwezi kusustain. Saa inabidi hadi mimi sometimes unaona na chip in, na unaona biashara yangu hata haijakaa sana.
Hii biashara umekaa nayo kwa muda gani by the way?
3 months.
The only 3 months.
Only 3 months.
Wewe bado hujakaa nayo. Na bro, kwa kazi yako umekaa muda gani?
Okay, sahii ndo nimepata kazi ya county. So si unajua county unaanzanga na probation ya 3 months.
3 months.
Sasa niko mwezi wa pili.
Wa. Wewe bado hujakaa?
Sijakaa sana. Mimi niko mwezi wa pili. But nang'ang'ana, napiga malocums kidogo.
Na sasa hebu niulize, mnaweza kujisustain aje kimaisha, vitu kama hizo, na hiyo labda kazi yako ndio umeanza kazi, umepata kazi ya county pia, na huyu ndio kabotiki yake anasema ya kwamba ndio hata bado hajaani sana, haijashika vizuri. Nyumba ndio inataka kulipwa, vitu kama hizo, mna sustain aje vitu kama hizo?
Okay, sana sana unapata si ati yako vibaya. Ananisupport. Ananisupport financially. Na kenye napata tu napiga malocums kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yenye napata of which si haiwezi tu sustain vizuri.
Oho.
Anani boost.
Anakuboost. So in short pia kumekuwa na challenge ya dopi kidogo kidogo pia. Na mambo na nyumba hivyo
Nyumba sana, nyumba anagharamika, but after all tuna hope kila kitu itakuwa sawa.
itakuwa fiti.
Mambo itakuwa fiti, tutasettle.
Ah, okay. So in short amekuwa pia akikusupport kwa mambo mengi pia.
Sana.
Kwa sababu hiyo hali yenye uko pia kazi ndio iko chini, ndio umeingia, so amekuwa of support tu kabisa kwa ndoa yenu pia.
Kazi iko chini. Kabisa.
Wow.
Yes.
Mambo. Hey, congratulations. Sijaisikia mwanaume akisifu lady ati unajua acha niwaambie kitu moja. Kuna kwanga hivi ya mwanaume inakwanga ya nyumba mzima, ya nyumba mzima, lakini ya mwanamke guy hata ionangi jua.
Mzima.
Haionangi jua hata akiwa na thao 100 anapanga guy ni kubaya. Sina any. So I'm very grateful and happy to hear that your wife here amekuwa akikusupport kwa mambo mengi pale kwa nyumba. Na shikilia tu hapo. Mambo, shikilia tu hapo. Shikilia tu hapo kwa sababu inakuwa kitu ya maana sana ukipata lady ana support mwanaume wake. So congrats na God azidi kuwa bless tu kabisa. Lakini hata kama bado tunaendelea, kwa sababu sitaki kuchukua muda wenyu mwingi. Nilikuwa nimewambia 10 minutes. Na already naona ni kama nimepitisha kidogo. So tafadhali wacha nimalizie ili niwapatie nafasi mfanye nini? Mkimbie pale. So tafadhali nataka tu muniambie tu tafadhali, nitajuaje kweli? Eh? Nitajuaje kweli nyinyi wawili hakuna mwenye anachiti yule mwingine? Ni proof gani ambayo mnaweza nipatia tu? Ama mtu kama wewe sasa utanipatia proof gani?
Okay, sasa mimi already nishakwambia nampenda. Eh? So mi sina doubt ama sijui kama ako na doubt. So unless wewe utupee idea.
Hapana.
Unless utupee idea,
Kwa sababu unajua mimi nafurahianga sana nikiona watu wakikaa kwa amani, wako sawa vile mmekaa hivyo.
hatutakataa.
So mambo niambie ni proof gani ambayo unaweza kuwa uko nayo ambayo ita prove ya kwamba kweli you trust your man tu kabisa na hauna doubt yoyote kwa ile love ambayo mko nayo.
Si mi namtrust. Na si unanitrust?
Hivyo tu.
Mimi nakutrust.
Hivyo tu.
Yeah.
Okay, mimi niko na yangu.
Tuambie, tuambie.
Mimi niko na yangu na sijui venye mtaichukulia.
Tuambie baba.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba niweze tu munikubalie tu niweze kuperuza tu simu zenyu tu, kila mtu simu yake. Na hiyo tu ni upande wangu, nione at least nihakikishe ya kwamba kila kitu iko shwari.
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa na mtu akiangalia simu yako?
Uko sawa?
Mimi niko sawa. Si mimi si cheat.
Yeah, but kwani lazima uangalie simu ndio ujue ucheat?
Na kwani unani doubt?
Si mmeniambia niweze kutafuta sincere.
Mi niko sawa.
Uko sawa?
Mi niko sawa.
Simu si ni yangu, it's a personal phone.
Ni yako lakini kwani kuna ubaya gani?
Kama ni personal, yeye si wako.
Si uko clean? Eh? Si uko sawa?
Simu ni personal, si.
Lakini sasa wewe ni intruder, sijui unataka kuangalia simu yangu ya nini?
Lakini si mmeniambia tu pale kutoka from scratch.
Wewe unataka kuona simu yangu?
From scratch umeniambia kwamba mnapendana na mna trust each other na kwamba hamna any doubt hata kidogo.
Hujai niitisha simu?
So
Huyu mtu amekuja kuconfuse.
Eh. Oh, sijawahi, lakini kuna ubaya gani akiangalia?
Ushainiitisha simu? Na ni yeye anataka kuona ya nini?
Kuna ubaya?
hakuna ubaya, juu yeye ameshakubali, sioni kama kuna nini.
Hakuna ubaya. Eh.
Mbona wewe unakataa?
We kubali tu mama.
Ah ah.
Mbona unakataa?
Si uko sawa babe?
So does that mean labda kuna venye kwa sababu umeshakataa na simu?
No, like
Kwani unanicheat?
mbona ni kucheat? Surely.
Ah, leta simu basi tu.
Tafadhali nikubalie tu.
Leta simu tu.
Tujue kama ni yeye anakucheat tutajua tu sahi sahi.
Kwani babe ni trust?
Ah, mimi nakutrust. But kuna ubaya gani ukileta tu simu? Si tunaangalia tu.
Si simu ni yangu.
Simu ni yako lakini leta tu tuangalie.
Na unaangalia ya nini? Huyu ni nani akuja kutuambia venye tutaishi maisha yangu? Hata ushainitisha simu.
Acha hizo babe. Si
Ah, mi yangu.
Hii kitu hata haikuwa tufike huko.
ulete tu simu tuangalie. Ona.
Hii kitu ilikuwa tu ni
Simu yangu ni ya nini? Si simu ni yangu.
Ulete simu tuangalie. Si hadi mimi yangu napeana.
yeye amekubali niweze kunini.
Si yangu ni napeana.
Wewe mpe, mi ni
Yangu
Ameweza kubali.
yangu.
napeana. Upeane yako, si uko sure ucheat.
Hey. Bro, bro, kama
Simu ni yangu.
Ucheat.
mlikuwa mmeniambia vizuri sana. Mlikuwa mmeniambia unamtrust kabisa, fully you trust him.
Mimi namtrust.
Na ukaniambia unamtrust. Sasa sioni kama kuna shida yote.
Na haimaanishi juu ukileta simu usikutrust.
Hata jui nataka kufanya nini kina simu. Oh, leta tu.
Leta tu simu. Umpe yako, mimi nimpe yangu, tumalize tuende. Si tuna rush tuende. Juu ya time.
Sasa simu ni ya.
Kuna kitu nataka tu kuangalia. Nitakwambia kama kweli mnapendana ama mpendani, tu kama hiyo, na sio kitu mbaya ama nini. So nikubalie tu, nikubalie tu.
Leta simu.
Thank you, thank you, thank you.
Pa yangu.
Thank you.
Naweza explain?
Bro, yani hebu ngoja kwanza. Bro, ndio simu unatumia?
Acha ni simu yake iliibiwa. Na sasa juu simu yake iliibiwa na sasa nikampea atumie yangu for some time.
Kuja tu hapa.
Juu yeye unajua anapiga orders nini nini. So for now anatumia ya yenye nilikuwa natumia.
Oh, so hii ilikuwanga yako.
Hii ilikuwa yangu, nikampea atumie juu unajua yeye anapiga orders nini nini.
Oho, ma WhatsApp nini vitu kama hizo.
Si tumalize tuende.
But yangu sasa natumia hii.
Oh, okay. Ah, good. Sasa nilikuwa nataka dakika tu kidogo, less than 2 minutes. Nataka nipatie my director pale, atuweze kutuwekea pale and delete code ili tuweze kujua labda kama kuna some things zimeweza kujificha pale before niingie kwa hii mambo ingine yote, aweze kuweka kila kitu wazi kidogo tu. So director, nifanyie tu hivyo tafadhali, uniweke hiyo and delete code hapo hivyo ndio tuweze
Sawa.
Sasa simu inapeanwa wapi?
kujua vile mambo. Hapana, hakuna
Sasa huko ni wapi tena wanapeana simu?
Simu haiwezi potea. Simu haiwezi potea.
Si nilikwambia hawa ni wale con.
Na si nilikwambia wana record.
hapana, hakuna kitu mbaya yenye iko bro. Kama umenitrust, hiyo muda wetu tumesimama na nyinyi hapa.
Ndio maana sitakangi.
Mbona msinipatie dakika 3 tu kidogo tu tumalizie, kila mtu aweze kwenda shughuli yake na kila kitu iko sawa, hakuna kitu itaharibika.
Unajua bado tunachelewa.
Tunaharakisha, acha watu harakisha. Si nilimwambia 10 minutes.
Director nikumalizia namalizia. Director nikumalizia namalizia tafadhali. Director iko sawa? Oh, sawa, acha amalizie, nikumalizia namalizia. Acha amalizie.
Kwani anafanya nini?
Ama anaweka hiyo and delete code, eh? Ile inaonyeshanga kwamba hata ukifuta message yoyote kwa simu, hiyo inairudisha, inakuonyesha hii message ilifutwa na ndio hii inakaa hivi, inakaa hivi, inakaa hivi, inakaa hivi.
Oh.
So kwa hivyo kama wewe ulicheat na ukafuta message, jua itakuwa wapi?
Ona, si twende.
Itakuwa tu pale tunairudisha. Lazima tutajua hata kama ilikuwa ni ya last year.
Oh.
Tutajua tu. Lazima tuweze kung'arisha kila kitu, tujue kila kitu vile inaendelea pale hivyo.
Ngoja, ngoja tunaenda tunamaliza.
Mambo? Yeah, mko fiti? Ah, good, good, good. Sawa sawa. So ile kitu yenye iko ni ya kwamba hatuko hapa kuharibu. Tuko hapa ili tuweze kutengeneza kila kitu, tuhakikishe ya kwamba wewe na mtu wako, mpoazi wako, life inaendelea kama kawaida ama namna gani?
Mama.
Na usifeel ukiwa down wewe. Ah, namna gani wewe? So director iko sawa? Kama iko sawa, leta tuweze kuona yale mambo ambayo yako ndani. Tujue kama yako sawa ama kuna kauchafu fulani ambayo iko pale hivyo. So kama ziko sawa leta director. Kama ziko sawa leta. Ah, good. Ah, hii ndio umeniambia hii ndio yako.
Hii ndo yangu. Ndo natumia hii kwa saa hii.
Sasa hatutaanza hata kama wanasemanga ladies first. Mimi nataka tuanze na wewe. Si kama uko free.
Sawa. Haina shida.
Okay. Tutaweza kuangalia tujue mahali kuna shida. Yes, sijui kama nitaweza kufungua.
Fungua, fungua kila kitu.
Ah, kamefunguka, kamefunguka.
Kame.
Si ni kadogo. Ni kadogo, ni kadogo.
Sawa.
Ile kitu iko ningependa twende direct eh. Juu unajua hizo zikwangi na mambo na WhatsApp ama namna gani. Kwa hivyo hata kama kuna ile kujifichia WhatsApp, unajua umeshaepuka hiyo.
Hakuna. Hii hakuna.
Hii ni tunaitanga direct message. Lazima tuangalie.
Sawa.
Sasa tuangalie tuone ile mambo ilivyo. Tuko kwa messages guys.
Aha.
Hapa kwa messages tuweze kujua Bwana Collins kama ako na kinyangarika pale nje ama ni true love.
Kwa Wambo. Nimefika hapa kwa messages. Zile messages ambazo naona hapa, ngoja kidogo. Yes, kuna message moja ambayo naona hapa hivi ya Jeff. Anasema, "How are you bro? Are you still coming?" Ukamwambia yes, I'm on my way coming. Hiyo iko sawa. Huyo ni nani?
Jeff. Jeff ni my colleague.
Oh, ni colleague eh?
Eh.
Okay. We, kuna ingine hata naona hapa.
Ya nani?
Ya hata si ya mtu. Naona sijui niitaje ama nisiitaje.
Taja, taja.
Niitaje?
Ah.
So uko comfortable na hiyo?
Mimi niko sawa, mimi najiamini.
Guys, ni ya Fuliza, si ya kitu ingine. Ni ya Fuliza.
Tutaja amount.
Anataka nitaje amount. Ah, bro bwana, acha kuchoma sana pale. Okay, si nyingi.
Eh.
3500.
Ah, hiyo ndio unasema si mingi.
3500 eh?
Eh.
Pale chini kidogo. Mo ingine naona ni Mshwari hapo, but sitaingia Mshwari pia. Kwani umetoa mpaka Mshwari?
Eh, bana, madeni mingi ya.
Madeni. Naona mpaka Mshwari hapo.
Eh.
Alafu ya mwisho hapa naona ya Babe. Aha.
Babe ni huyu.
Babe ni huyu.
Eh, ni huyu.
Nataka tu mtaniambia namba yake vile inaanza. Oh, amekwambia kwamba "Babe, I'm feeling lonely. Are you coming?" Kitu kama hiyo. Sasa before niendelee hapo kidogo. Hebu nataka
Eh. Eh.
unipatie namba, anipatie namba yake.
Mimi nikupe namba yake.
Ah, yeye anipatie namba yake.
Sawa.
Nataka nihakikishe kama ndio iko hapa. Namba yako ama niangalie tu, niambie kama ndio hiyo.
Haya.
Yeah.
Ndio hiyo.
Yeah.
Imeisha na 34. Good. Nafikiria kuna kaissue hapo kidogo. I think hizo ndo messages zenye ziko. Nikiangalia kwa call logs. Acha niangalie kwa call logs pekee tuone ni aje. Kwa call logs naona Dan. Naona Claire. Claire ni nani?
Claire. Claire ndo nurse in charge.
Oh, okay.
Eh.
That's good. Alafu naona Joseph pia ako hapo. Hiyo naona ni kama mambo iko sawa kabisa pande hiyo. Pande hiyo, pande hiyo. Pande yako siwezi ongea mengi.
Niko sawa.
Pande ama ulichagua kuchukua hii ndio ufanyange ile mambo.
Hapana, hapana.
Najua hii kitu kanaweza kuwa kanajifichia mambo mengi sana kakiwa bibi kadogo.
Mimi niko sawa baba. Eh.
Labda unapiga, ukishapiga unafuta, unatuma, ukishatuma unafuta, vitu kama hizo. Lakini juu sasa zile messages zenye tumeona hapa nyingi hata tumeona ni za kuna Mshwari na kuna Fuliza hapo hivyo, na zingine ni za Safaricom na sasa akina Jeff, vitu kama hizo.
Ah, eh. Fuliza. Eh.
Bwana director, uko sure imendi vizuri eh?
Yeah.
Ah, sawa sawa. So yako sitaongea mengi sana kwa hii. Wacha tuingie kwa ya Rembo.
Nikuweke password
Yako ya Rembo?
yake.
Hapana, yake haina password.
Oh. Ah, sawa.
Sijaona kama iko na password. Ah, iko nayo pande moja.
Eh, hata nikuweke password.
Iko pa. Kwa hivyo inaona imewekwa, goja kwanza. Kuna kitu haujui.
Eh.
Kuna kitu haujui. Kufungua simu haina password.
Eh.
Ngoja, ukifungua haina password. Lakini upande wa messages, upande wa WhatsApp na Facebook unaona kuna password.
Iko na message. Iko na password.
So hebu kama unajua ya WhatsApp, hebu niwekee WhatsApp. Ama ikikataa tuwekee mwenyewe. Kwa sawa ama imekataa?
Yenye nilikuwa najua ni ya kufungua.
Imekataa, hebu mpatie.
Hata
Weka password.
alitoa hiyo, alitoa.
Weka password.
Eka password.
Sasa ni za nini?
Acha mchezo, babe. Eka password, mpe eke password.
I think tumeshaperuza simu ya bwana yako, tumeona kila kitu.
Eh, si simu yangu ndo hii.
Babe, kwani uni trust?
Na kutrust lakini eka password.
Mtu weke.
Ni za nini? Si ulikuwa umeweka password hata ya ku unlock simu.
Babe, lakini hizi sasa ni nini tunafanya? Si tunafaa kuwa tushaenda.
Ah, we ngoja tumalize.
Guys,
Babe, twende.
tuko kwa simu ya Wambo saa hizi. Kwa simu ya Wambo tunaangalia kwa WhatsApp. Tunaanza na WhatsApp ndio tuweze kujua chenye kiko pale. Tuone kama kuna issue fulani ama hakuna issue.
Babe, twende. Babe.
Chana yeye, twende.
Message kuna message naona hapa moja.
Hapana, tusiende kwa simu. Ngoja tumalize kenye tuta. Ama uko na ama una cheat?
Kuna message. Okay, unakwanga umemsave aje? Eh?
Hmm?
Unakwanga umemsave aje bwanako? Ama you are sweetheart?
Kolo.
Guys.
Babe.
We, umemsave Kolo?
Eh.
Babe,
Yaani guy, yeah.
Lakini si unajua imaanishi chochote.
Ehe.
najua inamaanisha.
Haina shida. Message nimeona message moja hapa. Kuna ya Kolo, that's why nimeuliza.
Mimi nimekusave babe, wewe unanisave Kolo.
Kuna Kolo nimeona iko hapa hivi.
Si ni jina tu, si jina yako ni Kolo ama?
Kuna moja ambaye naona ameandika, hiyo ni I think ni wewe.
Mimi
Inasema amekuandikia wewe, juu amesema ni Kolo. Anasema beba, stock ni kama inaona ikirudi chini, sijui tutafanya aje. Ukamwambia hapo chini naona. Oh, nikipata do babe tutaweza kuweka stock ingine. Ni vile saizi bado niko chini, niko chini, sawa.
na hizo ni zangu.
Hiyo tuondokee hiyo.
Eh.
Kuna message moja hapa chini.
Babe, twende.
Kevo ni nani? Kevo ni nani?
Ni zangu.
Kuzo.
Eh.
Acha nifungulie tuone. Kuna message moja ya Kevo hapa hivi. Anasema hey dear, unaendeleaje? Wewe unamwambia niko poa. Na hiyo
Kuzo yako anakuita dia.
Sasa unajua tumelelewa pamoja, si ni kaa bro na sis.
Kuzo anakuita dia.
ni moja, hakuna, sioni kama kuna ubaya nini hapo hivyo.
Na mbona makuzo wako wengine na wajua na sijui wanaitwa Kevo?
Hakuna ubaya. Hakuna ubaya hapo. Juu ya hii message ya mwisho inasema ya kwamba when are you coming to visit me?
Ah, endelea, endelea.
Only that, hiyo ndio nimeona hapo chini.
Ya mwisho sasa.
Na haja reply. Huyu hakuweza kuireply. Amesema when are you coming to visit me? Haja reply hiyo. So we are 50-50. Sijui kama ni kuzo yako ama Kevo ni, I
Mi sijui
Ni kuzo
don't know.
kuzo yake anaitwa Kevo.
yangu.
Haja kuambia.
Eh, simjui.
Na are you sure unajua watu wao wote? Ama labda unajua, labda siwezi jua watu wa familia wote.
Hapo at least naweza elewa.
So hiyo utachunguza.
Eh, juu wao
Kuna message nyingine hapa ya mwisho. Hapana, zimebakia mbili, naona kuna mbili.
mbili.
Kuna Eric. Eric anasema ya kwamba hey darling, how are you doing? Nini inanitembea? Hi darling, how are
Hizi zilikuwa za unaona
Hapana, wacha na simu, wacha na simu, wacha na simu.
Na si ungoje amalize kusoma. Eh.
sina kuexplainia.
Si hata sijamaliza hata kusoma.
Sawa. Ngoja amalize kusoma ndo uexplain.
Sijamaliza hata kusoma.
Sinajua, achana. Babe, ni za
I have missed you.
Na ni nini uko na wasiwasi?
Alafu pale chini,
si nilikushow ile siku yenye nilikuwa niende nione ule anti mwingine.
wacha nimalizie kusoma tafadhali. Wacha tu nimalizie kusoma. Alafu pale chini akakuja huyu ndiye akajibu akasema ya kwamba okay, unaweza ona usiseme ati si, ni kitu yenye hakuna.
Ona.
Akakuja akasema ya kwamba okay, I have missed you too. When do you want us to meet? Ndio hiyo, usiseme sijakuonyesha.
Hebu shuka chini kidogo.
Akasema huyu akampangia akamwambia I will plan for it. Kwanza hii ameongeza pale chini kidogo. For now I am busy but when I get back home I will plan for it. Ndio hiyo iko hapo chini. Haya, tutoke hapo, teremka pale chini kidogo. Akamwambia okay babe, make sure you take care.
Babe. Babe.
That's it.
Ni nini? Ngoja tusome.
Babe, si unisikilize. Babe, si unisikilize.
Hapo ndio imeishia.
Eric ni nani kwanza?
Hapo ndio imeishia.
Eric ni nani?
Babe, si unisikilize.
Acha nione kama kuna ingine.
Mimi namjua Eric ni nani?
Sasa si calm down nikuelezee.
Anaambiwa mpaka make sure you take care. Wacha kwanza kuna ingine hapa, message nyingine hapa chini kidogo.
Babe, achana nazo. Si ni za.
Usinishike. Eric ni nani?
Unanirusharishia nini wewe?
Hebu nione.
We, ngoja ngoja kidogo.
Ah, leteni simu yangu.
Ngoja ah. Acha na simu
Leta simu
Mnaambiananga nini na
kidogo.
yangu.
Eric?
We, guys, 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 hapa ni kama kibaya kidogo.
Mnaambiananga nini na Eric? Eric ni nani?
Hapa ni kama kimenuka kidogo guys, eh.
Sasa
Ni wa wapi? Eric ni nani?
Hapa ni kama kimenuka kidogo kwa
simu ni yako ama
Hizi ndio
sababu
ni yangu?
vitu mnachatingi na Eric wakati siko.
kuna message ambayo iko hapa guys, eh, ambayo kuna ingine iko hapa bro.
Eh.
Kuna ingine iko hapa bro. Kuna ingine iko hapa bro ambayo naona ni kama so irritating kidogo.
Eh.
Ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo. Acha nifungulie yote.
Eh.
Naona hii message iko hapa chini.
Ona.
Okay.
Ah, guy.
Usiseme ni mimi, ile kitu yenye iko hapa guys.
Hadi uko na mimba ya Eric.
Ile kitu iko hapa guys, eh. Kuko hivi.
Eric ni nani?
Wacha niwasomee message imebaki.
Nipe, unataka kunichapa.
Eric ni nani wewe?
Wacha niwasomee, wacha
Eric ni nani?
Unataka kunichapa.
niwasomee, wacha niwasomee.
Eh.
Sikuwa nimeona hiyo.
Eric ni nani?
Ah.
Kumbe hapa kuna vile, kuna vile, kuna vile.
Yaani mimi hadi nakusaidia. Yaani after all that time hizi ndio vitu nakuja
Jamaa
Time ni
kunifanyisha.
ni kama kuna
nini? What is time?
Hizo vitu, hiyo time yote umeniharibia, hizi ndio vitu unafanyanga na kina Eric.
vile huyu jamaa anachezwa na kuna vile demu hapa anacheza huyu jamaa na demu wake ambaye Wako pamoja na uhusiano na jamaa anaitwa Eric.
Eric ni nani? Eric ni nani? Niambie ukweli, Eric ni nani?
Acha kunishikashika.
So ile kitu yenye iko hapa guys,
Ah.
Eric ni nani?
Eric
Babe. Yaani after all that time hizi ndo vitu unafanyanga wakati tuko.
amemuuliza kama aliweza kupata results kwa sababu walikuwa ameenda check up ya nini. Judem alimwambia kwamba
Hadi uko na mimba.
Nipeni simu yangu.
ako na zile signs.
Brother.
Nipeni simu yangu.
Hadi uko na mimba ya Eric.
Kuna message moja inasema ya kwamba babe, soma hii babe
Ah, wacha kunisumbua.
Nakusumbua nikikuuliza Eric ni nani?
bro,
Si nimekwambia wachane na mimi.
Eh.
Ah.
kuna moja iko hapa.
Eh.
Kuna vile na feel nikiwa dizzy dizzy, kitu kama hiyo.
Eh.
Then hiyo ingine inasema ya kwamba I have been puking each and every morning, eh?
We, sawa, angalia zote
Hai.
Kitu kama hiyo.
uone kenye unatafuta.
Sasa sijui shida iko wapi. Ndio sasa bwana Eric akamwambia kwamba please make sure you go for check up tuone penye shida iko. Sasa hii ya mwisho na hii ni after 3 days. Nafikiri unaona after 3 days anamwambia kwamba babe, nilikuwa check up na guess what?
Eh.
I am pregnant for you. That is it.
Hadi uko na mimba ya Eric. Eric ni nani?
Sisi unisikize basi ah.
We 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 we
Nitakupiga. Eric ni nani?
Niachilie.
we we we
Eric ni nani?
Niachilie.
guys
Brother.
guy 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 guy
Yaani after all hizo vitu nimekufanyia zote hizo ndo vitu
Umefanya nini? Ni nini
guys,
unafanyanga na Eric.
umefanya? Umedu?
hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa
Hadi unatumia simu yangu.
Umedu?
Mimi nakaa bila simu nikupee simu, uanze kuchat na wanaume wengine.
kuna shida, hapa kuna shida. I am pregnant for you.
Simu yangu ndo unachat nayo na akina Eric.
Unakulanga nini?
Hizi nini unanifanyia?
Alafu guys, kuna kitu moja ambaye anasema hapa, kuna kitu anasema hapa,
Unakulanga nini?
Wala hizi ni nini unanifanyia?
Ah, we hata
anasema ya kwamba
Eh.
what are we going to do? What if my husband knows everything that we have been doing together?
Eh.
Hiyo ndo anasema hapo chini. Then jamaa anamwambia jamaa anamwambia kwamba
we umia tu, angalia kenye unaangalia upate kenye utapata.
Eh.
that is not a problem. Since I love you, I will make sure I do each and everything that will make you happy. Hivyo ndo jamaa anasema hapa chini.
Eh.
Alafu Wambua anakuja anamwambia
Ona, leteni simu yangu nitafute.
Toka hapa.
wachana na simu, wachana na simu.
Eh.
Wambua anakuja anamwambia kwamba I do fear because we have been with my husband for the last 2 years and he has never done something wrong to me. What if he comes to know all this secret that we are hiding behind?
Teremka hadi chini.
Ngoja kidogo. Alafu akamwambia kwamba that is not a problem. Akarudia the same, akasema that is not a problem. I will take care of everything. In fact, I am planning, ngoja. In fact, I am planning something good for you and for me. Pale chini akakuja akamuuliza, babe, what is that that you are planning for us? Akakuja akamwambia I am planning to go out of this country. So what ngoja kidogo. I'm planning to go out of this country and the only thing that I want you to know, I want you to accompany me to that place.
Guy.
So please don't let your man know about this secret. Na hiyo ndio imeishia hapo.
Guy. Yaani hadi nafuliza M-Shwari nini nikushughulikia nini za kwenda maji.
Hiyo ndio kitu yenye iko hapo. Guys,
Kumbe unaenda kwa mwanaume.
We hata niache ah.
Unaenda kwa mwanaume bro.
we
Bro, unaona hizo fuliza, umeona hizo kwa simu yangu, fuliza, M-Shwari. Hizo ni madeni zangu nilikopa nishughulikie huyu msichana, alafu hizi ni vitu za nakuja kufanyia.
nataka kuuliza tu kitu moja bro. Kwani ni kitu gani bro ufanyii dem ndio akaweza kucheza hivyo vyote?
Ni nini sikufanyii babe? Ni nini sikufanyii wewe?
Ai. Si uniachilie ah, na mimi usinishikashike.
Nini sifanyii huyu msichana? Sometimes hadi silalangi bana nikitafuta huyu msichana aishi maisha fiti.
Ni maisha gani umenipea?
Eh?
Kuna uwezekano kuna ile kitu ambayo ulikuwa umeniguzia bro.
Nini?
Kuna I mean dem yako aliniguzia akaniambia kwamba ati unakujanga kwa nyumba kama umechelewa sometimes hata unalala nje, inaweza kuwa labda vitu kama hivyo.
Hebu muulize.
Na sasa kulala nje na kama nalala kazi, nitakosa kwenda kazi tushinde kwa nyumba tumelala.
We we we, lakini
Eh?
Kazi uko na pesa ngapi?
Kusema tu kweli bro.
Unalipwa pesa ngapi?
Eh?
mbona umfanyie kitu kama hiyo?
Unalipwa pesa ngapi?
This man
Hata kama nalipa pesa ngapi, sio hiyo ndo pesa at least na tu boost.
Nani amelipa rent last month?
Si ni wewe?
Nani amengoja kulipa rent this month?
Sasa juu umelipa hizo vitu lazima unaenda
Ako ka biashara unaona kaka anaweza lipa hiyo nyumba?
we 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 we. So mbona unamfanyia mwenzako hivyo?
ai wanawake.
Jamaa anakupenda vizuri sana. Mbona
Walai
Tukule
unamfanyia kitu kama hiyo?
wanawake.
mapenzi. Tukule mapenzi.
Wanawake.
Kama mmekaa hiyo miaka yote mbili, mumedate for the last
Wanawake brother.
Ona, nipeni.
okay, wachana na simu kwanza. Wachana na simu kwanza. Mumedate for the last 3 years, alafu mkaoana for 2 years.
3 years.
Amefanya nini nini?
Mbona umeniwestia time? Mbona umeniwaste hivyo vote?
Utaona nini? What is there to show? What is there to show?
Hiyo ni kuniwaste.
Kwa hiyo miaka 5 yenye mmekuwa mkinini, haujakuwa hujamwambia kitu kama hiyo.
Ulivyokuwa ushaniambia kitambo niache kuweka effort hakuna.
Eh? Haya, kitu moja tu nataka kuuliza swali moja. Uko na boutique bro, wewe ndio unapost hiyo boutique ama nini inakuwa kwanga aje?
Hapana.
Mi pesa napata tu haiwezi nini hiyo nini.
So bro, na sikufichi.
Na unakuta duka imejaa stock.
Sikufichi bro, hapa unachezwa.
Unataka stock itoke wapi?
Hapa unachezwa. Eric amekucheza vibaya kabisa na hakuna haja nikufiche ile kitu yenye iko hapa bro.
Hebu nipeni simu yangu.
Okay, mimi siko hapa.
Ona, nipe simu yangu.
Siko hapa ili niweze kuvunja hii ndoa yenu.
Wanawake.
Siko hapa ili niweze kuvunja hii ndoa yenu.
Sasa hiyo ishavunjika bro.
Siko hapa ili kuvunja.
Ni nini sasa inaweza fanyika?
Sikiliza. Hapana, sikiliza bro.
Trust hata imeisha sasa.
Usimalize trust.
Eh?
Wewe unajua vizuri sana, si ulikuwa unampenda. Na kuna some things labda zenye labda ulikuwa na udhaifu ndani yake, labda ulikuwa unamfanyia. Jiulize tu ni vitu gani ulikuwa unamfanyia. Jiulize tu ni vitu gani labda ulikuwa unamfanyia zenye zinafika mpaka zinafika sehemu kama hiyo, tafadhali.
Babe, mbona umenifanyia hivi lakini? Mbona umenifanyia hivi?
Wambo.
Nilikwambia usiangalie, si umeenda kuangalia?
So that's why ulikuwa ngoja, let's get to the wacha tukuje kwa reality.
Si nilikwambia usiangalie, ulikuwa unataka kupata nini?
Is it
So ulikuwa unataka kuendelea?
Ah,
ndio sababu ulikuwa unaficha unakatalia simu ama ndio sababu ulikuwa unakatalia simu?
Eh.
Si unakula? Si unakula? Nakuuliza swali.
Eh, nakula.
Si unakula?
Eh, nakula.
Token imewekwa?
We guys, hapa ni kama kimeharibika guys.
Wifi imelipwa? Rent imelipwa?
Hapa kimeharibika.
Wewe unafanya hiyo yote?
Brother,
Hapa kimeharibika, hakuna haja niwafiche. Hapa ni kimeharibika na it's like Wambo. Wambo ameshagawa asali nje.
Una nipe simu yangu.
Ameshagawa asali nje. So hakuna haja tufiche ile kitu iko.
mpe simu aende.
Wewe unataka kwenda?
Mpe simu aende.
Nipe simu yangu.
Okay.
Nipe simu yangu.
Ni kumpenda haumpendi ama namna gani? Tuambie tu kweli. Tuambie tu hapa ukweli tusikie.
Mpe tu simu aende.
Kumpenda haumpendi ama umeridhika na mapenzi yake ama umeridhika na mapenzi
Chukulia
Nipe yangu
ya Eric?
mapenzi, ni mapenzi tutakula.
niende, nipe yangu niende. Nipe yangu niende brother.
Ngoja kidogo tu bro. Ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo.
Ona, nipeni simu mimi niende.
Nataka nijibu tu, haina shida. Umeridhika na mapenzi ya Eric ama still bado unahitaji jamako?
Enda, enda, enda tu kwa Eric. Mimi usiwahi nipigia simu, usiwahi nitafuta. Nipe tu simu.
Nikutafutie nini? Ni nini uko nayo ya kukutafutia?
Nipe simu mimi niende. We kaa tu na Eric. Nipe simu.
Bro, mbona unaamua haraka hivi?
Nipe simu yangu.
Acha aendelee tu na Eric.
Mbona unaamua haraka hivi?
Nipe simu yangu.
Manze,
Hatukuwa hapa bro, tuweze kuvunja hii nini. Nilikuwa nataka kujua kweli kama kuna kitu katikati na kama kuna kitu katikati tujue venye tunaweza kusuluhisha.
sasa utaendelea na mtu anakucheat.
Unaona? Okay, hatukatai. Amekuwa akicheza na Eric, si ndio? Mpaka ako na ball yake akitukatai. Eh?
Hadi anampea ball.
Okay, hatujakataa hiyo yote. Lakini does that mean ya kwamba the whole of 2 years yenye mmekuwa pamoja na additional to that 2 years, 3 years ya dating, unataka ipotelee hivyo?
Ona, nipe simu yangu mimi niende kwenye naenda.
Yashamwagika brother. Yashamwagika brother.
Nataka kwenda?
Eh, mpe simu aende.
Nataka kwenda?
Mpe simu aende.
Si nipe simu yangu wewe.
Guys, vile kuko mambo iko hivyo. Mambo iko hivyo.
Eh, mpe simu aende.
Ni kama Wambo hapa amekataa.
Ah, na usinishikashike.
Wambo amekataa, anasema hataki liwe liwalo, bwana Collins ajipatie shughuli. Kwa sababu kila kitu yeye ndiye amekuwa kimfeed. Hata ile kitu ambayo ilifanya labda akaenda kwa huyo mwanaume mwingine, labda kuna uwezekano ya kwamba Collins ako na udhaifu na udhaifu labda kimfuko, vitu kama hizo. Na hata nikiangalia kiundani naona ya kwamba ni kama labda hata huyo Eric ndiye amekuwa akisponsor mpaka shop yake kufikisha mahali ambapo imefika. Mimi sina mengi ya kusema, ile kitu mimi nataka kusema, Wambo anataka simu yake, anataka kuenda. Who am I nikatalie simu yake? Mimi ni nani nikatalie?
Mpe simu.
Kama nataka kwenda, ndio hii simu yako. Bwanako ndio huyu, ndio hii simu yako.
Leta simu yangu.
Ndio hii simu yako.
Na wewe, eh? Hiyo nyumba nisijaribu kukuona huko. Si umechuzi? Si ndio kitu yenye umechuzi?
Kuja tuongee baby.
We, usinishikashike.
Hebu kuja tuongee.
Usinishikashike kwenda.
We.
Wasichana wanatakanga aje?
We. We, Madam Wambo, umeenda na mic yangu.
Shika hii.
Nipatie mic, nipatie mic. Nipatie mic yangu.
Hebu toa hii kitu.
Nipatie mic yangu.
Toa.
We. Guys, kimeharibika tu hivyo. Kimeharibika chini. Ameamua kuenda na amesema hataki tena kuona jamaa kwa sababu ni kama yeye ndiye amekuwa kila kitu hapa hivi. Bwana Collins, we, mimi nimeshindwa la kukuambia, lakini pole sana kwa kila kitu yenye imehappen.
Yes.
Pole sana. Na sikuwa najua kama kunaweza tokea kitu kama hiyo ionekane ya kwamba kweli that girl anakucheza.
Ni sawa bro, nitahil lakini hiyo yote taachia tu Mungu.
Maamuzi gani ambayo uko nayo bro? Because unajua ni vizuri pia at least kutoka hapa.
Ah, imekuwa hivyo kinyume na matarajio. Lakini all in all lazima maisha iendelee. Lakini naachia Mungu hiyo. Hiyo acha tuachie Mungu. Eh.
Yaani bro, hujakuwa ukisuspect mambo yote ikifanyika hata kwa nyumba, vitu zote kama hizo.
Mimi sijaiona red flags za hiyo namna. Eh.
No, sasa si hata ukiangalia ndio huyo. Tena ndio huyo.
Sijai suspect.
Huyo ndio huyo amepanda bike ni kuenda. Hata kuna uwezekano labda hata sio huyo peke yake ako nayo.
Acha tumwachie Mungu bana. Sasa tutafanya nini?
Unaona? Okay, sijakataa. Hiyo ni WhatsApp nilikuwa nimeangalia.
Eh.
Sikuwa nimeenda hata kwa Messenger.
Kwa messages sijaenda kuangalia.
Messenger.
Sasa huwezi jua alikuwa na watu wangapi pale.
Labda hata ni wengi.
Hamkuwa na mtoto yote na huyu mtu.
Hatukuwa na mtoto.
Na ndio akona boli ya wenyewe.
Unaona hata hiyo mimba anasema. Sasa hiyo ndo inaniuma kabisa.
Ile kitu tutafanya, mimi ningependa ni kwa advice. Nataka tu ni kwa advice kitu kimoja, kwa sababu nia yangu mimi kukuja hapa si kukuja kuweza kuvunja ndoa yenu.
Advice
Nilikuja hapa ili tuweze kujua kama kweli kuna ukweli katika ndoa yenu, na kama hakuna ukweli tuweze kutengeneza ukweli, ifanye nini? Ukweli ipatikane.
patikane.
Na juu maji imeshamwagika, tunataka mimi kama mimi DMK nitajaribu tu sana tuone venye unaweza kusaidika, siku hapa uweze kuweza kuharibu boma.
Sasa bro, unajua huyu msichana alikuwa amekuja huku mbele yangu. So huku hata sijui mtu, sina relative huku, sijui hata nitafanya nini. Nyumba ni hiyo ndo walikuwa wanalipa, sijui nitalala wapi. Sijui hata nitakula wapi, nguo zangu ziko wapi. Umesikia akiniambia hata nisiende hapo tena. Sasa mimi nitafanya nini mama? Eh?
We.
Mbona hii maisha iko hivi haki? Eh? Sina relative huku, sina nyumba ya kulala ndo hiyo. Vitu zangu nguo ziko hapo. Nitafanya nini?
So you mean mlikuwa mna yeye ndiye ulimpata akiwa huku? Yeye ndiye alikuleta
Eh, yeye ndo alikuwa ukuja huku mbele yangu. Eh, sijakuwa hii place for long. So hata hakuna mtu unajua.
We guys, hapa kuna shida, kuna shida, kuna shida kubwa kidogo, kuna shida kubwa kidogo.
Nitafanya aje surely? Eh?
You mean hakuna relative mko naye huku hata mmoja?
Sina relative hata huku sijui sana. Ile place huko ni conversant nayo sana. Hadi na feel niko heartbroken sana bana. Huyo msichana amenifail, huyo msichana ameni waste sana. Sijui hadi sasa nitaelekea wapi maishani. Naweza hata pigwa na depression.
What if kama naweza jaribu, nijaribu venye nitafanya, jione kama naweza, kuna jamaa anaweza kukuhost kidogo before tujue solution.
Ah, easy. Ah. Eh.
Tujue kama itakuwa nini.
Eh.
Ama ikiwezekana turudi niweze kuongea, turudi kwa nyumba niweze kuongea. Ni gani itakuwa sawa na wewe?
Labda sasa turudi kwa nyumba tuongee na yeye. Kama itawezekana, tunaweza opt hiyo ingine ya nihostiwe na wewe jamaa yako for some time ndo nijipange pange.
Na kuna namba ambayo uko nayo labda ya watu wa nyumbani, kitu kama hiyo mwenyewe.
Niko nayo lakini hawatanisaidia, wako Nairobi.
So tufanye hivi bro, mimi sitaki mambo mengi.
Eh.
Ikiwezekana,
Eh.
kama itawezekana, nitajaribu sana nione kama jamaa yangu ataweza kukuhost mahali.
Eh.
Akisha kuhost mahali kesho asubuhi, ikiwezekana tuweze kupata huyo demu.
Eh. Eh.
Tunaona, tuone kama atakubali, na kama sio hivyo tena hiyo mambo ifanye nini, tujue venye tutaenda kwa another level.
Tuongee na yeye. Ni sawa. Eh. Eh.
So nipatie tu namba yako ya nini, namba yako ya simu kwanza.
Acha nikuwekee.
Guys, venye nimewaambia hapa mambo imechacha kidogo hapa hivi. Bwana Collins ni kama sasa amebaki kwa matata. Amebaki kwa matata kwa sababu naye Wambui ni kama ako na mshikaji ambaye amempatia mpaka mimba. Hebu niweke namba yako hapo. Thank you. Ulikuwa unaelekea wapi kwanza?
Tulikuwa tunaenda eh.
Ulikuwa mnaenda kwa nini? Kwa hospitali? Ile kitu yenye nitakwambia.
Eh.
Kimbia, since I have your number, ukimaliza unipigie kwa hiyo namba nimeflash nayo.
Eh. Sawa.
Sawa?
Eh.
Unipigie kwa hiyo namba nimeflash nayo.
Eh.
Alafu ndio tutajua from there, tutajua venye tutapanga.
Sawa.
Lakini kitu mimi nitakwambia, pole sana kwa kile kitu ambayo imetokea bro.
Sawa baba.
Pole sana. Kila kitu itakuwa sawa.
Haya. Haya.
Sawa?
Haya.
Nipatie kanini, nipatie ka mic hapo hivi.
Haya, asante.
Sawa sawa, kila kitu itakuwa sawa. We will make sure kila kitu iko sawa.
Utanipigia. Ah, sawa.
Sawa? Guys, hivyo ndio mambo imekuwa hapa guys. Bwana Collins ni kama mambo imeweza kumwendea mrama hapa vile mmeweza kuona hapa. Na Wambui ni kama ni mtu ni kama kamcheza ambaye ako nayo. Wewe hatujui kama ni huyo jamaa ako naye peke yake ama ako na wengine wengi. Unaona venye anaongea hapa, anaongea ni kama kweli yeye ndio mwenye dunia. Eh? Yeye ndiye analipa nyumba, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwa hivyo jamani kama hana say. Jamani kama hana say kwake. Kwa sababu unaona jamaa hapa ni kama ananyenyekea kwa sababu it's like hana mbele wala nyuma, na mtu mwenye anadepend kwake ni nani? Ni Wambui. So ile kitu ambayo mimi nataka tu kusema nikimalizia, ni wacha niseme tu ya kwamba this guy I think anahitaji vile tunaweza kumsaidia, tujue venye tunaweza msaidia. Vile nimemwambia kama itashindikana kwa huyu bibi yake, mimi nijue venye nitaweza kuja na njia yote, nijue venye nitaweza kufikia watu wao ili waweze kujua venye wataweza kumsaidia pale. But all in all guys, tuendelee kufollow tujue vile mambo itakuwa, na nataka kujua vizuri sana, nijue huyu Eric ni nani. Hapo ndio sasa shida iko. Nataka kujua huyu Eric ambaye amekulia jamaa bibi, yeye ni nani, na nitahakikisha ya kwamba guys, nimeweza kufanya hiyo follow up, niweze kuleta huyu Eric atuambie mbona akafanya kitu kama hiyo. So guys, make sure you stay touch, stay tuned kwa hii channel, tukiendelea kuwaletea vile story hii itakuwa inaendelea pale. Na pia kitu kingine ikimalizia, tujue ya kwamba saizi bwana Collins hatujui ni mambo gani ambayo ako nayo kwa akili yake juu ya mambo ambayo imefanyika kwa familia yake, but tutakuja kuwaletea vile mambo inaendelea hapi kwa ground pale. Thank you so much guys, thank you so much for watching. Make sure you subscribe to this channel. Thank you so much.